Hapa FIFA wamecheza kama Pele tena kwa Rais Infantino baada ya kugundua kabisa kwamba kulikuwa na makosa katika goli la utata kwa refa Dahane Beida ambaye aliweza kuchezesha mechi hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Basi ni kwamba kwa yule aliyehusika kufunga goli la utata ambaye ni Aziz Ki ameweza kukabidhiwa shilingi ya Kitanzania yani milioni 200. Sasa hii pengine inaweza kafuta machozi, lakini pia ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanazidi kujiuliza ni kwamba haki haiwezi kutendewa mpaka tu tupewe hela, kwa sababu ukiuhalisia ilibidi sheria ziweze kufuatwa, lakini cha ajabu ni kwamba mambo yanafutwa kimya kimya, yani lengo kwa lengo ni kwamba klabu Yanga iweze kufutwa machozi kwa sababu tu ina uhaba wa fedha. Sasa ni moja ya ishu ambayo nafikiri iko wazi sana katika soka letu la Kiafrika, ndio maana hatuendelei. Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tu usahau kuweza kusubscribe, kulike na comment. Naitwa King Misha Salaman Talent.